Wengi Wape ni timu hii naona ya vijana alhamdulillah imeundwa katika area hii ya Old Town. Labda waweza kutuambia malengo yake haswa ya timu kama hii?
Lengo na ninio ya hichi chama kuwa kilifunguliwa kwa sababu Old Town Association ilikuwa hawataki kuandika mayouth wetu wa Old Town wenyewe, ambao ndo maana tukafungua hichi chama cha Wengi Wape ili mayouth wetu wa vijana wetu wa Old Town wajumuike, waje wafundishwe kutembeza wazungu na Old Town na Marikiti. Hili ndio lilikuwa lengo yetu ya mayouth.
Nachukua fursa hii kama mdogo wa mwenyekiti Wengi Wape Tour Guides kuwashukuru nyote kwa kujitolea kuwa nasi kwa activity ya leo. Tunashukuru pia museum kwa kutupa hii nafasi, our patrons Wengi Wape co-founders, na tunatumai huu si mwanzo, tutafanya tena na tena na tena, au sio? Pia tunashukuru wanafunzi ambao wako attachment wamejumuika na sisi kufanikisha mradi huu, na tunatumai watakuwa wa manufaa, sio saizi tu, bali tukizidi kuendelea pia nao watafaidika kupitia Wengi Wape. Shukran.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Elisha Okoth, na nilivyokuja mimi nilikuwa fikiria kwanza nitakuwa niko attachment, lakini baadaye ndo nikaona Wengi Wape wamekuwa wakitusaidia, wanatuonyesha njia, kila kitu iko freshi. Alafu pia tukiangalia pia walikuanga wanatusaidia, saa zingine tunaenda bird watching, watupeleka kule Malindi, saa zingine tunaenda kule Diani, tunaona vitu vingine, si kuwa vitu vyote kuwa ati ni za Fort Jesus peke yake. Kuna mengi ambayo tumekuwa tukizungumza nao, wanatusaidia kila wakati. Tukiwa na shida tunazungumza nao, wanatusaidia. Ni shukran tunasema.
Kwa jina naitwa Ahmed Kasim, ni chairman wa Wengi Wape Self Help Group na ni chairman wa Wengi Wape Tour Guide. Madhumuni ya kufungua hichi chama sisi tulikianzisha 2000, lakini ikawa ni sio bado kufunguliwa official. Tulikuwa tumepanga tutadecide tutafungua chama as Wengi Wape. 2012 ndo tukakifungua official with the certificate hichi chama. Na chama chenyewe tulikifungua madhumuni, kulikuwa na chama kilitangulia chaitwa Old Town Tour Guide hapa Fort Jesus, na hao walioregister hicho chama Old Town Tour Guide ilikuwa si wanati wa hapa, wakaweza kutudhalilisha sisi ambao sisi ndo wenyeji wa hapa. Haturuhusiwi kutafanya kazi hapa, haturuhusiwi kuingia kwa ground. Tukaona sasa hapa na sisi ni kuform chama chetu cha wanati wa hapa, ndo tukaform hichi chama za Wengi Wape. Wengi Wape tukenda mbio na hawa jamaa mpaka leo, alhamdulillah, twashukuru tuko official hapa kwa uwanja wa Fort Jesus na tunafanya kazi kama kawaida za tour guide. Kazi yetu sisi ni kukaribisha wageni hapa na kuelezea historia ya hii Fort Jesus. Na vile vile pia tutoa shukran kwa watu wa museum kutusupport pia wao, na vile vile tutoa shukran kwa yoyote aliyokuja kutujoin hapa, pia tutoa congratulation, na tunatoa congratulation kwa ma students ambao pia wako kwa attachment, lakini hao pia wametujoin sisi, pia tunawapa thanks a lot.
Kwa majina naitwa Ghalib Zahran Muhammad, na kama mnavyoona hichi ni chama cha Wengi Wape Tour Guides, ni group ya tour guides ambayo inapatikana ndani ya Old Town of Mombasa, na siku ya leo tuko kwa mjumuiko ama mkutano mmoja wa kuweka usafi katika Fort Jesus na pia kujitambulisha katika jamii kuwa tupo na tunawahudumikia kama jamii. Karibuni sana.
Nashukuru sana kupata wenzetu ambao wanatusaidia katika mambo ya usafi katika hii heritage yetu. Hii ni shukurani sana kwa maana Fort Jesus kama tunavyojua kwamba ni turathi ambayo inatambulika ulimwenguni. Kwa hivyo usafi wa hii site Ni muhimu sana na tunashukurani sana kwa huu msaada tuliopata kwa wenzetu, na tunaomba isiwe mara ya mwanzo ama ya mwisho tu, ili tukipata tukiwahitaji wakati mwingine tuwe tunaweza kupata usaidizi wenu. Jina yangu ni Ali Hassan Marora na ni administrator wa Fort Jesus Museum.
Twafurahi sana kuona wanachama wa Wengi Wape wamejumuika hapa kwa kusafisha Fort Jesus leo. Alhamdulillah, twashukuru na tumefurahi sana sisi kama yani moral support wa hichi chama na mafounder wa hichi chama.
Naam, napenda kuwashukuru sana jamani kwa kuweza kuja hapa, na nawashukuru kama Wengi Wape, chairman wangu leo amenisupport. Tumepanga kwa siku kadhaa tukiairisha, lakini leo naona tumefaulu na ni jambo ambalo tutaendeleza, na hakika chairman Hatton Bwaga tutaendeleza. Kuna kule nje ambapo kuna mambo mengi, na nafikiria hiki ni katika kitendo kimoja tu cha usafi, lakini kuna mambo mengi ambayo tutaendeleza kando na haya, na nataka kuwashukuru nyote kwa kazi mliofanya leo, na Mwenyezi Mungu awajazi, na pia tuendelee kushirikiana katika mambo haya.
Yani introduce who are you yani.
Okay. Naam, kwa majina ni Abdul Majid, wapenda kuniita Wimbi hawa, lakini Wimbi ni kwa sababu ya zile kazi nzuri tunazozifanya. Mimi jina langu ni Rafael sana, najulikana Rafael Abdul Majid, lakini kazi ninayofanya hapa ni kulingana na public programs, ni mkuu wa kitengo hicho cha education na public programs, na katika kazi zetu nasimamia pia kuangazia mahitaji ya tour guides ama wenye kuelekeza wageni waende wapi, wafanye nini na kadhalika. Asante sana.